Huo ndio mjadala wetu wa leo. Tunaye hapa Majid Mjengwa. Majid, karibu sana. Kwanza tuangalie tathmini ya uchaguzi wenyewe jinsi ulivyofanyika kuanzia hatua ya kuwapata wagombea, mchakato mzima, kampeni, zoezi la upigaji kura na utangazaji wa matokeo.
Shukran sana Goodluck.
Tuanze na zoezi la kuwapata wagombea.
Kabisa.
Hawa wagombea ambao wamepatikana, mbona kama watu wana wasiwasi kwamba hawa ni wagombea wenyewe au ni wagombea wa mchongo?
Wamebaki wakabaki wawili. Hapana, katika Rwanda mfumo wa Rwanda una tofauti sana kwa maana ya kwamba kwanza wengine wamechujwa, wameomba lakini wakaambiwa hawana sifa. Moja ya vitu ambavyo vinaangaliwa ni namna gani labda wewe una ushiriki kwenye yale mauaji ya kimbari. Sasa hapo nani anaamua hivyo? Inaweza ikawa kukawa na hila pia. Kwa wengine wameambiwa kwamba vyama vyao
Yes.
Na mchujo anafanya nani?
na mchujo anafanya nani. Kwa hiyo kuna watu wameondolewa wakabaki wawili, anaitwa Frank Habineza na mwenzake Philippe Mapiana. Yes, ndio hawa wawili. Mimi ndo nilikuwa nawafuatilia kwa karibu katika uchaguzi huu. Kwanza nilikuwa naiangalia ile 99 ni kama kioo cha uchaguzi uliopita. Unaweza ukaamka tu ukasema itakuwa 99 point ngapi? Safari hii point 03, si ndio? Wakati 15.
1-5.
Kwa hiyo tunaangalia safari imekuwa ngapi, 99 point ngapi. Kwa hiyo matokeo ya uchaguzi katika Rwanda huwa yanatabilika. Ila kwangu mimi kama mchambuzi nilikuwa nataka kuangalia Frank Habineza alikuwa na viti viwili katika uchaguzi uliopita. Mara hii atakuwa na viti vingapi? Na mpaka sasa hivi naangalia sijaona mgawanyo wa viti vya bunge, na inaweza kawa ni kura ya maoni kwa Kagame.
Vya bunge.
Ikitokea kwamba wanapata viti 6, 7 wapinzani, itakuwa na tafsiri kiuchambuzi kwamba umaarufu wake kuna watu wameamua kuchagua kitu kingine, lakini vikipotea vile viwili itakuwa pia na tafsiri anazidi kuungwa mkono kwamba hata wapinzani hawana nafasi. Kile chama ni cha mlengo wa masuala ya kijani kile cha Habineza, lakini huyu mwingine ni mgombea binafsi
Habineza na Mpayimana.
Philip Mpayimana.
Mpayimana, Philippe Mpayimana. Kwa hiyo hawa wawili ndio kuangalia wamefanyaje, lakini kwa Kagame inahusu historia.
Philip Mpayimana.
Umeongea kidogo Frederick, kwa good luck, kwa maana ya tangu 94.
Yes.
Tangu 94 baada chama kile cha Rwanda Patriotic Front RPF kuingia madarakani, kimsingi Kagame alikuwa anaongoza na Rwanda. Ilipofika mwaka 2000 kukawa sasa na rasmi anagombea urais. Kwa hiyo amekaa muda mrefu zaidi ya miaka 30.
Zaidi ya miaka 30.
Yeah.
Naweza kusema rasmi sasa mwaka huu anatimiza miaka 30.
Na katiba imebadilishwa, atagombea, atabaki kwa miaka 7, na huyu muhula wake wa 4 ambao ni rasmi alikuwa kabla. Hiyo ndio kwa wakosoaji katika Rwanda wanaona kwamba ni mfumo ambao hautoi nafasi ya kidemokrasia ya watu kushiriki, kubadilishana vijiti vya uongozi. Hii inatokana kwa Rwanda na historia hiyo ya hofu ya mauaji ya kimbali ilivyokuwa. Kwa hiyo kuna watu wanaishi na hizo narration na usimulizi za hali ilivyokuwa mbaya wakati huo. Pengine Paul Kagame anasimama kama dhamana ya hali hiyo isirudie tena. Lakini swali linabaki, baada ya Kagame ni nani atakayeweza kuhakikisha kwamba Rwanda inasonga mbele, kwa sababu hawana uzoefu wa kubadilisha viongozi.
Sasa tumeona hawa wasifu hao wagombea wengine kama ambavyo tuliona picha pale awali wakiwa wanaenda kupiga kura, Philippe Mpayimana, lakini pia tumemzungumzia huyo ulikuwa unamzungumzia Habineza.
Frank Habineza.
Frank Habineza.
Walikuwa ni watu ambao wangeweza kutoa changamoto yoyote kwa Paul Kagame kwa sababu ndio wale wale ambao waligombea 2017. Huyu hapa ni Frank Habineza ambaye alikuwa anapiga kura yake jana.
Frank. Huyu ni mbunge wa zamani, ana umri wa miaka 47, chama chake kikiwa ni Democratic Green Party.
Yes.
Mwaka 2018 alikuwa ni mmoja wa wagombea wawili wa upinzani kushinda kwenye viti vya ubunge tangu Kagame aingie madarakani, lakini pia aliwahi kuukana uraia wake wa Uswidi akiwa uhamishoni kabla ya jitihada zake za kugombea urais wa Rwanda ikiwa ni mwaka 2017. Kwa upande wake ana uzoefu mkubwa kwenye uhifadhi wa mazingira na aliwahi pia kufanya kazi katika mpango wa mazingira wa Umoja wa Mataifa, na yeye ndio mwanzilishi na mwenyekiti wa chama hicho cha Democratic Green Party Of Rwanda.
Na huyu ni Philippe Mpayimana aliyetoka hapo kabla ya Kagame.
Akiwa na umri wa miaka 54, mtaalam wa ushirikishwaji Wizara ya Umoja wa Kitaifa, yeye akiwa ni mgombea huru, lakini ni mara ya pili kuwania kiti cha urais, ikiwa mara ya kwanza alikuwa pamoja na Frank, na ni mwandishi wa habari, alikuwa akiishi uhamishoni tangu mwaka 94 na kabla ya kurejea Rwanda kwa uchaguzi wa mwaka 2017 ambaye pia alishindwa. Alipata pia chini ya 1% ya kura zilizopigwa, na yeye ni mwandishi na mwanaharakati wa masuala ya haki za binadamu, lakini kwa sasa ni mtaalamu mkuu anayesimamia shughuli za jamii katika Wizara ya Umoja wa Kitaifa na Ushirikiano wa Kiraia. Kwa wasifu wao hao wawili.
Huyu ni Philippe Mpayimana. Alafu sasa kuna mzee mwenyewe sasa Paul Kagame.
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 Rwanda wanasema unaweza ukasema de facto one party state. Kimsingi ni nchi ya chama kimoja.
Lakini kuna vyama vingine.
Rwanda Patriotic. Nataka kusema nini? Kwenye sayansi ya siasa kuna kitu kinaitwa pseudo democracy, yani demokrasia inatengenezwa kwamba ni demokrasia, lakini kimsingi nani anaamua kwamba demokrasia ni nini? Kwa Rwanda wanalizika na kuwa na Kagame ambaye ni dhamana kwao kwa nini? Kwa maana ya usalama na amani, wakikumbuka mauaji ya kimbari ya 99, nchi ambayo leo inafanana na Burundi kwa ukubwa na namna watu Watusi na Wahutu, lakini na uchumi mara tano mkubwa kuliko Burundi, nchi ambayo inakuwa kwa kasi kiuchumi, nchi ambayo imekuwa hub katika ukanda wetu kwa masuala ya teknolojia. Kwa hiyo kuna Wanyarwanda wanaona demokrasia ni nini?
Labda tumtazame Kagame mwenyewe sasa. Paul Kagame, mwanajeshi mpiganaji ambaye alikuwa kamanda wa Rwandan Patriotic Front, RPF, kundi la wapiganaji ambalo ndio linaaminika kwamba ndio lilimaliza genocide, lilimaliza mauaji ya kimbali ya Rwanda, na kimsingi heshima ya Paul Kagame ilianza kujengwa hapo kwamba ni mmoja kati ya watu ambao walifanya kazi kubwa katika kumaliza mauaji ya kimbari, lakini pia akawa kiongozi wa Rwanda, de facto leader, wakati huo akiwa makamu wa rais na waziri wa ulinzi chini ya Rais Pasteur Bizimungu kuanzia mwaka 94 mpaka mwaka 2000, na hapo kuanzia mwaka 2000 ndio akachaguliwa rasmi sasa kuwa rais wa Rwanda, na tangu wakati huo amekuwa rais mpaka hivi sasa.
Ndio.
Yes, na ukimwangalia ni mtu ambaye anaonekana ni mtu ambaye anaogopeka, na amekuwa mtu ambaye wapinzani wake ambao wamekuwa wakijitokeza wamekuwa wanaonekana kupata wakati mgumu kweli kweli. Wapo ambao wamepelekwa gerezani, wengine wamepoteza maisha yao katika mazingira ambayo ni ya kutatanisha, lakini haogopeki tu, sio ndani ya Rwanda, hata nje ya Rwanda tumeona majirani zao Kongo wamekuwa wakilalamika kwamba anawasumbua na vitu kama hivi.
Yeah. Kagame anaona Kongo, Rwanda ni mradi wake. Rwanda project ametoka nayo akiwa mtoto wa familia ya wakimbizi. Ameishi Rwanda, Uganda kama mtoto mdogo kwenye familia ya wazazi ambao ni wakimbizi. Ametokea Uganda na RPF, wakati huo kulikuwa na kina Fred Rwigema, aliuawa mwanzoni mwa ya zile harakati.
Yes.
Wamepambania kurudi Rwanda na kuondoa kuzima yale mauaji ya kimbari. Ni sawasawa na Museveni kuna wakati anasema kama mimi nimehangaika msituni kwa bunduki tumepata shida sana, alafu wewe unakuja tu na suti na tai unataka kuwa rais. Kuna hiyo hali ya kwamba ili jambo tumelipigania, na pengine hiyo ndio ambayo inamfanya Kagame kama ataondoka basi kutaanza kuwa na Kagame mwingine. Kama Museveni anaondoka huenda akaja Museveni mwingine.
Museveni aliwahi kusikika akisema haoni mrithi wake bado, haoni mtu ambaye ana uwezo wa kukalia kiti chake. Vipi kuhusu Kagame? Je, yeye anaona hilo ama ni wazi kuwa bado hajaona ambaye anaweza akarithi sehemu yake?
Kwa kubadilisha katiba kuwa na miaka 7, ukili anaweza akaona mrisi wake bado hajafikia umri wa kuja kumrisi, nibaki kidogo muda mrefu zaidi. Rwanda ina watu wengi. Mimi nafikiri kimsingi ni hiyo tu, kutokuwa na hakika ya nani anaweza aka carry on ile vision, mtazamo ya Rwanda iweje huko mbele. Anakuwa hana imani, na ndio pengine wakati mwingine viongozi wa namna hii watoto wao huwa wanaandaliwa kushika hizo nafasi. Ni kwenye mabano Tawala fulani wa kifalme kule Malawi kulikuwa na rais anaitwa Kamuzu Banda, akasema wa Muyaya, yeye hakuwa na uchaguzi pia wa daima wa milele. Kwa hiyo Kagame miaka 7 ijayo hatakuwa na miaka 30, atakuwa mtu mzima sana na katikati pengine chochote ndio akatokea, kwa maana akamtafuta mtu mwingine amsaidie. Lakini Rwanda tunaiona sasa hivi Wanyarwanda wenyewe wanaona wakiwa na Kagame wako na amani zaidi na usalama zaidi na uchumi unaokua kwa kasi zaidi. Na demokrasia ni nini? Ni tafsiri tu. Kuna nchi ambazo kwao demokrasia wana mfalme, alafu wana mawaziri wakuu. Mfalme ndio mwenye mamlaka.
Umegusia hilo na kuna mtazamo pia ama kuna hoja tofauti, mathalan kukubalika kwa kiongozi ama tafsiri ya demokrasia ama hata kuna hoja pia ya kiongozi kukaa muda mrefu madarakani. Kwako unaona hoja ni ipi yenye mashiko?
Swali zuri. Kwangu mimi kuna vitu viwili, Hilda: kiongozi kukaa madarakani kwa muda mrefu na chama kubaki madarakani kwa muda mrefu. Hivi ni vitu viwili tofauti. Chama kinaweza kukaa madarakani muda mrefu kutokana na itikadi yake na watu wamekubali, ila kiongozi kuwa madarakani kwa muda mrefu, mimi kwangu naona ni sio jambo la afya. Kwa sababu unapobadilisha kiongozi unakuja na mtu mwenye mtazamo tofauti, pengine anakuja na watu wengine, yale mabadiliko yanaweza hata watu ambao wanaona vitu haviendi sawa, lakini wanajua baada ya miaka 5 tuvumilie, watakuja wengine, atakuja rais mwingine, waziri mkuu mwingine, lakini kubaki muda mrefu unapoteza matumaini hata ya mabadiliko. Mfano mzuri ni nchi yetu ya Tanzania, pamoja na kwamba tuna chama kilichokaa muda mrefu kutokana na hali halisi na itikadi, sera ambazo watu wanazikubali, lakini hawana kiongozi wa chama na rais wa zaidi ya miaka 10, na hiyo ndio tofauti ambayo ni kubwa sana, kwamba mnakuwa na mabadiliko. Hiyo inaongeza pia nafasi ya uwepo wa amani na utulivu, kwa sababu nasema subiri sasa uchaguzi ujao utakao miaka 5 tunaenda kwenye uchaguzi, miaka 5 mingine yule aliyebaki aliyeingia kipindi cha pili, kama ameingia kipindi cha pili hata kuwepo kwa mujibu wa katiba, tunayo nafasi ya kumtafuta mtu mwingine.
Haya, kwa sababu Hilda hapo aliuliza kuhusu marais ambao wamekaa madarakani muda mrefu Afrika. Hebu tu kukumbushe tu kwa uchache miongoni mwa marais ambao wamekaa muda mrefu barani Afrika. Kwanza kuna mwamba anaitwa Teodoro Nguema Mbasogo, rais wa Equatorial Guinea. Nafikiri tangu 1979, miaka hiyo nafikiri kama ulikuwa ndo unazaliwa au ndo kijana mdogo. Yeye ni rais huyu ndio anaongoza kwa kukaa muda mrefu zaidi barani Afrika. Lakini huyu hapo na kijana wake nafikiri
Ali.
Naye pia ni kiongozi wa kitaifa, ni makamu wake wa rais, ni mtoto wake, mmoja kati ya marais ambao wamekaa madarakani muda mrefu zaidi barani Afrika tangu 79 mpaka hivi sasa. Ni miaka mingi, miaka mingi kweli kweli, zaidi ya miaka 40 ambayo amekaa madarakani hivi sasa. Lakini yupo mwingine pia, rais wa Cameroon, Paul Biya.
Miaka 45 alikaa aliyepita.
Yes, Teodoro Nguema miaka 45, ndio, nakushukuru. Lakini pia tunamzungumzia Paul Biya, rais wa Cameroon ambaye amekaa madarakani muda mrefu, huyu hapo tangu miaka ya 80 mpaka hivi sasa, mwaka
Paul Biya.
Mwaka 82,
82 nadhani.
Na huyu huwa
Yes.
82.
anapata shida kidogo na afya yake, anakuwa mara nyingi nje ya nchi. Wanasema wananchi kwamba akija akirudi pale Cameroon kama anafanya ziara ya kuitembelea Cameroon.
Ana miaka 42 sasa katika nafasi hiyo.
Miaka 42. Haya, ukiachana na huyo tuangalie mwingine pia ambaye amekaa madarakani muda mrefu. Utajia tu baadhi yao miongoni mwa viongozi ambao wamekaa, wengine ni majirani zetu hapa na wenyewe pia utawafahamu ambao wamekaa madarakani. Nafikiri pia hata rais wa Congo Brazzaville, Denis Sassou Nguesso,
Nguesso.
Nguesso.
amekaa madarakani muda mrefu kweli kweli. Lakini tuone hapo pia mwingine ambaye miongoni mwa viongozi wa Afrika ambao wamekaa madarakani muda mrefu, miaka 37 pia yupo Isaias Afwerki.
Afwerki.
Huyu hapo ni Rais wa Congo Brazzaville Denis Sassou Nguesso.
Denis Nguesso.
Lakini pia Isaias Afwerki ndio alikuwa anamtaja hapo, miongoni mwa ambao wamekaa madarakani muda mrefu. Huyu ni rais wa kwanza wa Eritrea ambaye amekuwa madarakani tangu taifa hilo lilipopata uhuru wake kutoka kwa Ethiopia Aprili mwaka 1993. Lakini pia wako viongozi wengine ikiwemo Mfalme Mohammed wa sita. Sasa huyu kidogo yeye ni kwa sababu ni mfalme,
Mfalme.
Uongozi wa tofauti.
yeye uongozi wake ni tofauti. Lakini mwingine ni huyu hapo kiongozi wa Eswatini, huyu ni Mfalme Mswati. Huyu na yeye pia ni mfalme, kwa hiyo na yeye pia inaeleweka. Yoweri Kaguta Museveni, huyu hapo tangu mwaka 86 87
86.
86. Watu waliozaliwa 86 hawajawahi kushuhudia rais mwingine wa Uganda.
Yaani kwenye hiyo nchi hawajawahi kushuhudia wananchi wake msafara wa rais mstaafu.
Na waliozaliwa 86 niwakumbushe tu kwamba sasa hivi wana miaka 38, karibu 40.
38.
Miongoni mwa viongozi ambao wamekaa madarakani muda mrefu kuna Ismail Omar, miongoni mwa viongozi ambao wamekaa madarakani, lakini pia yupo huyu ambaye tulikuwa tunamzungumzia Paul Kagame, tangu mwaka 2000 mpaka hivi sasa ni miaka 24.
Miaka 24
Tunaweza kusema ni ukijumlisha na ile mingine minne sita ya nyuma.
ya nyuma.
Sasa kuna vitu viwili katika kuyasikiliza hayo na kutafsiri, maanake hata mtazamaji atasema kwani inakuwaje?
Yes.
Kwa nini mtu akae muda mrefu?
Yeah.
Nafikiri kuna makundi mawili. Kundi la kwanza la viongozi ambao wanakaa muda mrefu, inawezekana wanakaa muda mrefu kwa kujifungia, kuwa madikteta, kwamba hawana mahusiano na mataifa mengine, wameamua tu kuongoza nchi zao kwa mkono wa chuma. Nchi maskini lakini haitaki kabisa mahusiano na watu wengine. Lakini kundi la pili la viongozi wanaokaa muda mrefu ni wale ambao ni mawakala au wana watu wa nje, mataifa makubwa yanaona yana maslahi. Mfano mzuri ilikuwa Mobutu Sese Seko Kuku Mbangu wa Zabanga, yule wa zaidi ya wakati huo Kongo sasa hivi. Yule alibaki muda mrefu kwa sababu mataifa ya magharibi ikiwemo Ubelgiji hata Marekani walikuwa na maslahi na Kongo. Kwa hiyo unamhakikisha kwamba hata CIA inamsaidia kuhakikisha anabaki madarakani kwa sababu anahudumia maslahi ya nchi hizo.
Yes. Kwa hiyo ndio maana tumeona kuna wengine wamekaa madarakani lakini hatusikii kelele za magharibi kwamba bwana wewe umekaa muda mrefu.
Sababu vyombo vya habari vya magharibi
Inategemea na yuko katika kundi gani.
Na nikijaribu kuangalia pia hata rais wa Rwanda sijawahi kusikia watu wakilalamika kwamba
juzi tu ule mradi wa kupeleka wakimbizi Rwanda umeota mbawa, lakini aliyepita Rishi Sunak walikuwa wanakaa pamoja wanaongea vizuri tu, kwa sababu alikuwa tayari ameshaingiza makubaliano ya kuwapeleka wakimbizi.
yes.
Moja tatizo kubwa Ulaya ni wakimbizi, akawa na mradi mkubwa wa kuwaleta wakimbizi.
Yes.
Kwa hiyo unachosema ni sahihi, ndio hiyo hayo makundi mawili. Unaweza ukabaki madarakani muda mrefu kwa sababu wakubwa wanakuhitaji, na unaweza ukabaki madarakani muda mrefu kama Afwerki wa Eritrea kwa sababu umejifungia na hutaki chochote, ni kama Korea Kaskazini.
Kwa sababu kule Eritrea wanafungia hata vyombo vya habari wanavifungia, na moja kati ya nchi ambazo uhuru wa habari uko chini.
Yeah.
Haya, katika hilo hilo hebu tuungane sasa na Silvanus Karemera. Huyu ni mwandishi wa habari nchini Rwanda. Karemera, karibu sana.
Asante Paul.
Habari za Kigali.
Kigali ni salama kabisa. Asubuhi ya leo kila kitu ni salama kabisa.
Uchaguzi umemalizika na rais amepatikana, ni yule yule Paul Kagame. Kuna shamra shamra zozote Kigali na maeneo mengine ama ni jambo ambalo limezoeleka na lilitarajiwa?
Ndiyo, lilitarajiwa lakini halijazuia shamra shamra, kwa sababu usiku wa manane mpaka asubuhi watu wamekuwa wakirukaruka, wakishangilia, sana sana wafuasi wa chama tawala kwamba sasa rais anapata muhula mwingine wa nne. Kwa baadhi ilikuwa inatarajiwa, lakini kama ni mgeni ukiingia, basi utafikiri amechaguliwa kwa mara ya kwanza. Kuna shamra shamra, pikipiki zinatembea hapa na pale, wanashangilia na nini. So kwa hali ya kawaida unaona kwamba watu wamefurahi kimsingi.
Na ushawishi na kukubalika kwa Paul Kagame hapo Rwanda, kama mwandishi habari ambaye pia umekuwa ukifuatilia mwenendo pia wa serikali yake, Alivyoanza na hivi sasa ushawishi wake unazidi kuongezeka kutokana na mambo ambayo anayafanya Rwanda, ama kuna namna umepungua? Kwa sababu tunaona ushindi ni mnono, zaidi ya asilimia 99 ya kura zilizopigwa. Watu wamepiga kura milioni 9 na nafikiri amepata milioni za kutosha hapo kwenye hizo milioni 9.
Ndio, tunavyozungumza sasa hivi zimekwisha mpaka angalau saa 6 za usiku last night, ni kwamba zilikuwa zimeshahesabiwa zaidi ya kura milioni 7, na katika hizo kura milioni 7 ilionekana kwamba mpata asilimia 99.15, na aliyemfuata alikuwa ni mgombeaji mwingine kutoka chama cha Green Party of Rwanda ambaye amepata kura 0.53, na mgombeaji wa mwisho ambaye alikuwa ni independent ama mgombea binafsi alipata kura 0.32.
Asilimia.
Sasa asilimia katika hizo zote ambazo nimezitaja hizo tarakimu ni kwamba ni asilimia. Kwa hivyo tume ya uchaguzi imesema kwamba itatangaza matokeo ya muda. Haya pia ni matokeo ya muda, lakini officially ama labda rasmi itatangaza matokeo ya muda kabla ya tarehe 20, lakini hatuoni tofauti yoyote kama zimeshahesabiwa kura milioni 7 na ameshapata 99 na ameshatoa tamko na hata hao viongozi wengine wameshatoa tamko kama wagombeaji, basi ni ile kurekebisha namba tu za kawaida, lakini hatuoni kwamba kuna mabadiliko.
Yeah,
Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, pengine nikiongeza kwa mchangiaji ameyataja makundi mawili kwamba kuna viongozi wanakaa mamlakani kwa sababu wamejifungia kama Isaias Afwerki wa Eritrea, na kuna viongozi wengine wanakaa madarakani kwa sababu makaka wakubwa ama viongozi wa dunia wameshawapa hiyo baraka. Lakini inawezekana kuna kundi jingine la tatu ambalo wanakaa madarakani kwa sababu kuna kitu wamefanya ambacho pia wewe ndio umekigusia kwamba je, kuna vidhibitisho ama kuna sababu ambayo pengine umaarufu na unaongezeka ama unapungua. Naweza nikasema kwamba umaarufu unaongezeka kwa kiasi fulani kwa sababu katika wapiga kura hao ambao tunawazungumzia milioni 9, wapiga kura milioni 2 walikuwa ni wapiga kura ambao wamepiga kura kwa mara ya kwanza, kwa maana kwamba kabla ya hapo walikuwa hawajawa na umri wa kuweza kuwaruhusu kupiga kura. Kwa mantiki hiyo ni kwamba wamepiga kura na hawa ni watu ambao wamezaliwa tuseme baada ya mauaji ya kimbari dhidi ya jamii ya Watutsi mwaka 94, ambao kuanzia hapo mpaka sasa hivi kile ambacho kimekuwa kikiendelea, kama ni swala la usalama, kama ni swala la maendeleo na kadhalika, wanakiattribute ama wanakiona kwamba kinatokea kwa sababu ya Kagame mwenyewe. So nadhani kitu ambacho kinamuongezea umaarufu ni kwa sababu ya hichi ambacho kinaonekana katika swala zima la miundombinu, katika swala zima la usalama na kadhalika. Kwa sababu nikitoa mfano hapa ni kwamba mwaka 94 pato jumla la ndani la Rwanda ama GDP lilikuwa ni dola za Marekani milioni 753,000. Hivi tunavyozungumza pato jumla la Rwanda ama GDP ni trilioni za Kimarekani 15. Hii ina maana kwamba uchumi huu unaizidi Sudani Kusini ambayo ina ukubwa wa kilomita za mraba kama Ufaransa, kama Kenya na kadhalika. Sasa katika nchi ndogo kama hii ambayo ina wakazi wengi katika kila kilomita za mraba takriban zaidi ya wakazi 540 hivi, unaona kama imefanyia kazi kubwa sana katika maendeleo ya viwanda, katika maendeleo ya utalii na kadhalika, na katika kilimo cha umwagiliaji na katika kuunda nafasi za ajira za vijana ambao kwa asilimia kubwa wanaifanya Rwanda, ama niseme asilimia 74 hivi ni vijana ambao sasa wanamsikiliza, ambao ndio wanaifanya jamii kubwa ya Rwanda. Sasa niseme tu kwamba umaarufu huo unazidi kupanda kwa sababu hizo hizo ambazo nimezizungumzia na nyingine ambazo pengine labda nitazitaja kama tukiendelea na mjadala huu.
Naam, kwa hiyo ni wazi kwamba hata kungekuwa na, kwa sababu kumekuwa na malalamiko kuhusu namna ambavyo demokrasia imekuwa ikiminywa, akiwemo wale angalau wale wapinzani ambao walikuwa wanaonekana wana nguvu nguvu walikuwa wanapata changamoto. Tuliona wengine wakipata kesi mahakamani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wale ambao wanafikiri kwamba Kagame anaminya upinzani ili ashinde kirahisi, maanake ni kwamba hata kungekuwa na hayo mazingira ambayo wao wanadhani ni mazingira huru, mazingira ya haki, bado Paul Kagame angeshinda, sio? Ndio unachomaanisha?
Naam, Goodluck, ni kwamba Swala la Rwanda ni swala tete ambalo wewe uliyeko nje ni sio rahisi kuweza kulitambua vizuri, lakini katika mijadala kama hili lazima watu waelewe kidogo kwa namna moja ama nyingine, angalau kupitia sisi ambao tuko uwanjani, niseme kwa Kiswahili cha kawaida. Unajua katika siasa za Rwanda kuna wapinzani rasmi na wapinzani wasio rasmi. Hapa naweza nikaeleza kwamba wapinzani rasmi ni miongoni mwa vyama vya kisiasa 11 ambavyo vimesajiliwa kwa mujibu wa sheria hapa Rwanda na ambavyo vinaendesha kampeni zake. Lakini kuna wapinzani wengine ambao sio rasmi. Ninaposema sio rasmi, sio kama ni mimi ambaye nawapa urasmi ama nawanyima urasmi, kwa maana kwamba havijasajiliwa. Sasa hawa wapinzani ambao wanatoka katika makundi ambayo sio rasmi ndio ambao wamekuwa wakisikika sana katika vyombo vya kimataifa na kadhalika, na hata ukiangalia katika uchaguzi huu ama katika wakati wa kampeni, mashirika ya utangazaji ya kimataifa, sitaki niyataje pengine kwa usalama wa chombo chako, lakini mengi tu yalipokuja hapa hayajaweza kuzungumza na haya na vyama hivi vya kisiasa ambavyo ninavizungumzia, ambavyo kwa kiasi kikubwa vimefanya mseto na chama tawala, lakini wamezungumza na hao wengine ambao sio rasmi, ambao vyama vyao havijasajiliwa na ambao kupitia mashirika yao yamekuwa yakipaza sauti hiyo na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kila kimoja kina sababu yake ambayo mimi sipendi nizungumze na sipendi niingie ndani, lakini ukiangalia kwa mtazamo wa haraka haraka ni kwamba wanamchukulia Kagame na kumhusisha na kile ambacho kimetokea hapa Rwanda katika miaka ya zamani hii ambayo tunaizungumzia. Kulikuwa na machafuko ya kisiasa hatimaye kupelekea watu kuuawa takriban zaidi ya watu milioni 1. Sasa ni mtu ambaye ameleta ustahimilifu na ambaye amehakikisha kwamba usalama wa nchi katika gharama yoyote ile unazingatiwa, na ambaye amekuwa kwa kiasi fulani kabisa akipigania kuendelea kwa nchi hii. Sasa wananchi wa kawaida ambao hawajaingia sana kwa ndani na kuweza kufanya tathmini ya ndani ya kisiasa, ama wengi wao ambao nimewataja kama ni vijana, hawataki kumuona mtu mwingine, hawataki kusikia nani story nyingine ama labda taarifa nyingine kuhusu yeye kutoondoka, kwa sababu kusema ukweli mwaka 2015 hatamu za uongozi ama niseme mihula ya urais kwa mujibu wa katiba ya Rwanda ilikuwa imekwisha. Ni wananchi wenyewe ambao mimi nishuhudia wakifanya petition ama wakiandika barua na kuenda kuingia mpaka bungeni wakiandamana kwamba wanahitaji ibara ya 101 ya katiba ya Rwanda ibadilishwe ili kumpa haki yeye pamoja na watu wengine kuweza kugombea. Na ameshazungumza hata katika kampeni hizi ambazo tunazimalizia, amezungumza mara tatu akisema kwamba anawaomba wanachama wa chama chake wajaribu kumtafuta sasa mtu mwingine ambaye atachukua hatamu za uongozi baada ya yeye, kwa sababu yeye kwa maoni yake na kwa taarifa yake anasema kwamba katika milioni 14 na ushee wa wananchi wa Rwanda, anaona kwamba hakuja kosekana mtu ambaye anaweza akachukua kiatu chake. Sasa kidogo wadadisi hapo ndio kidogo wanakuwa wanakanganya mambo kwamba upande mmoja anasema kwamba hajaona, anawahimiza wafuasi wa chama chake kwamba wamtafute mtu mwingine, lakini upande mwingine anashinda kwa kishindo kwa asilimia 99.15. Hapo kidogo ndo kuna mkanganyiko fulani, lakini kimsingi ni kwamba kwa tathmini haraka haraka unaona kwamba wananchi wanampenda kwa sababu ya kile ambacho wanakiona na ambacho hata watu wanaokuja Rwanda wanaona kwamba kuna nchi inapiga hatua ya kimaendeleo.
Naam, Karemera, nakushukuru sana. Anasema sisi ambao tuko nje huku ni ngumu kuona.
Tafsiri ni tofauti na wale ambao wako ndani.
Sisi tunasoma kwenye vitabu na kwenye vyombo vya habari, Majid.
Lakini pia tunamuelewa Silvanus yuko Kigali, hayupo Dar es Salaam. Mimi nitakusema kitu kimoja juu alichokisema, ile dhamana.
Yeah.
Nadhani hiyo inamsaidia sana Kagame. Ameweza kufanikiwa kutoa elimu juu ya kitu gani kinaweza kutokea pale ambapo hatutakuwa na kiongozi atakayeshika dhamana ya uwepo wa amani na utulivu, kutokea ile nini mauaji ya kimbari ya mwaka 94. Simulizi hiyo watu wale wenye miaka 40 sasa hivi wanakumbuka ilikuwaje. Amefanikiwa, lakini bado ili ajihakikishie Rwanda inabaki kuwa bora zaidi, kuwa kwa kasi. Amezungumzia trilioni 15, ndio hilo mara tano ya Burundi uchumi wao. Ni kuandaa sasa misingi ya mrisi katika mifumo ya utawala. Atakuwa amefanikiwa zaidi kwa mtazamo wangu wa kichambuzi kuliko kudhani kwamba hakuna mwingine baada yake.
Na ukijaribu kuangalia historia inambeba sana, na kimsingi nafikiri ni moja kati ya viongozi Afrika ambao wamekuwa wakibebwa na historia. Na hata kuendelea kwake kuwepo ni kutokana na kubebwa na historia. Na nafikiri ni kama walivyokuwa, licha ya kwamba baadaye mambo yalikuja kuwa tofauti, ni kama alivyokuwa Robert Mugabe, historia ilikuwa ikimbeba ikamfanya watu waendelee kuwa na shauku ya kumbakiza madarakani. Hivyo hivyo imekuwa kwa Yoweri Museveni, historia alikotokea na jinsi ambavyo mambo aliyoyapigania na mpaka akafika hapo alipofika. Kwa historia inambeba, na hata yeye mwenyewe anaona mambo aliyoyapigania na historia aliyoitengeneza, anaona kuondoka sasa itakuwa mambo yanaweza akavurugika. Tunamtazama kama mtu anayetoka katika jamii ya Watutsi ambao kimsingi ndio waliuawa zaidi wengi katika vita vile ama katika mauaji ya kimbari ya mwaka 94. Wakati huo Watutsi wakionekana ni watu ambao wanajisikia wana watawala wenzao, wamesoma zaidi, wana power zaidi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Wahutu wakaona hawa inabidi tuwakomeshe. Lakini ni Mtutsi huyu huyu ndiye ambaye aliongoza kikosi cha kwenda kumaliza yale mauaji, na ndio huyu huyu ambaye ameiunganisha nchi. Na sasa hivi ukienda Rwanda, na sidhani kama wanaulizana wewe ni Mtutsi ama ni Mhutu. Amefanikiwa kwa kiasi kikubwa katika hilo. Ni kitu gani ambacho kimemfanya aondoe hiyo dhana, ikiwa yeye mwenyewe ni Mtutsi? Pengine Wahutu na wenyewe wangeona huyu rais Mtutsi, lakini hiyo hali tunaona haipo hivi sasa.
Bado ile mizizi ya huo kabila ingalipo, ni ukweli. Na katika ukanda ule kulikuwa na himaya zile. Kagame anatokea Watusi, lakini Watusi ni Wahima, Hima Empire, Bahima. Bahima, kuna Bahima, alafu kuna Wabayeke ambao wako Kivu kule wa Kongo, alafu kuna Bahutu.
Yes.
Sasa hayo ni makundi matatu ambayo huwa yanatambuana. Sasa anafanikiwa Kagame kuondoa hiyo dhana ya kwamba sio tu Bahima kwa maana Wahutu, lakini hata wengine wanaweza kupata nafasi. Akifanikiwa hilo kwenye vijana kuwajengea hiyo mentality thinking, fikra hizo, atakuwa pia amefanikiwa baada ya kuondoka. Lakini hilo ndio shida kubwa katika ukanda huo, hizo himaya tatu.
Unadhani mtu wa namna gani ambaye labda anamtazamia anaweza kutoshea katika viatu vyake?
Ya, mimi nafikiri kwa Kagame bila shaka hilo linakuwa linamtatiza sana kujua umri unakwenda itakuwaje, ni mtu wa namna gani ambaye anaweza akaendeleza ile mitazamo ya kuifanya Rwanda iwe ya kisasa, na ndio sababu tunaona pengine anaamini zaidi katika mtu ambaye amemtengeneza mwenyewe na anaweza akamtokea katika ukoo au familia, vinginevyo hatujui, lakini hilo ndio swali gumu ambalo anatakiwa litatue kwamba baada ya hata ukoo wake ni watu gani watakao kuweza kuifanya Rwanda iwe ya kisasa.
Natamani kusikia pia kutoka kwa Silvanus. Silvanus, ukabila ndio ambao uligharimu Rwanda yakatokea mauaji ya zaidi ya watu milioni mwaka 94. Na huwa watu wengine wanasema kwamba historia ina tabia ya kujirudia, kwa sababu Rwanda haijawahi kuwa na ladha ya kuwa na kiongozi mwingine baada ya mauaji yale, hayajapata ladha ya kuwa na kiongozi mwingine tofauti na Paul Kagame. Sasa hivi kuna hiyo hali ama kuna hizo hisia za kuanza kuulizana kwamba wewe ni Mtutsi, wewe ni Mhutu, ama ni jambo ambalo limeshasahaulika kutokana na kile ambacho kilitokea.
Nadhani ukitumia sentensi ya kwamba limesahaulika utakuwa umebweteka sana katika fikra ama umekuwa complacent so to say. Lakini tuseme kwamba katika mtazamo wa kawaida huwezi kuliona kwa sababu alivyotoa madaraka, ama niseme baada ya kusimamisha mauaji ya mwaka 94, kwa sababu kihistoria Rwanda ilikuwa na vitambulisho, unatembea na kitambulisho, lakini kwenye kitambulisho kimeandikwa wewe ni Mhutu, Mtutsi na Mutwa ambao ni kidogo ni kabila dogo kidogo. Lakini baada ya mauaji ya mwaka 94 hilo limeondoka na kumeanza injili ya kwamba mimi ni Mnyarwanda, mimi sio kutoka kabila hili wala hili. Na unavyojua jamii ni dynamic, kwamba jamii haijawa sehemu moja, jamii inakuwa inajaribu kukua.
Inabadilika badilika.
Sasa kuanzia hapo vizazi ama kizazi kilichokuja baada ya mauaji kimekulia katika mazingira ambayo wewe si fulani, mimi si fulani, yule si fulani. Na linapokuja swala la muonekano wa sura ama morphological look, kwamba mtu anaonekana vipi, pia inakanganya kwa sababu kulikuwa na hii dhana kwamba Wahutu wako hivi, Watusi wako hivi, watu wako hivi, lakini imeonekana kwamba si kweli, kwamba yule unayemdhania ndiye siye. Sasa hilo swala ni kama kwa kiasi fulani limeondoka kabisa, kwa sababu baada ya mauaji ya mwaka 94 ilianzishwa tume ya umoja na maridhiano.
Na hiyo tume imekuwa ikifanya kazi, na katika hesabu za hivi karibuni ama tafiti za hivi karibuni zimeonyesha kwamba zaidi ya 94% ya umoja na maridhiano sasa hivi wananchi wamefikia. Na nikumbushe tu kwamba kama hilo sio swala la Kagame kwamba sasa anajaribu kuhubiri hiyo injili ya umoja na maridhiano, Rwanda ingekuwa kama Somalia leo. Na samahani kuitaja nchi katika chombo chako, sikutegemea, lakini ni kwa sababu ya historia kwamba mwaka 90 mwezi wa 10, wakati kundi la Kagame na Kagame mwenyewe wakianzisha vita vya kuikomboa Rwanda, wakati huo huo wanahistoria wanakumbuka kwamba Somalia ndipo ilimpoteza rais wake wa muda mrefu Siad Barre, ambaye wazungu walikuwa wanamchukulia kama ni dikteta. Sasa kuanzia Siad Barre akiondoka mamlakani baada ya kufariki dunia, sikumbuki alifariki dunia kwa namna gani, lakini alivyofariki dunia Somalia imekuwa kwenye matatizo mpaka hivi tunavyozungumza, kwa maana kwamba kama Kagame angeruhusu wale wazimu wa kuweza kulipizana kisasi, pengine tungeona Somalia, amini tungeona Rwanda leo iko kama Somalia, lakini hilo halijatokea. Sasa kwa sababu hiyo ya kuhubiri umoja na maridhiano miongoni mwa wananchi na kuweka uchumi yeye anasema ni inclusive business ama inclusive economic, kwamba ni uchumi ambao haujamwacha mtu nyuma, ni uchumi ambao unawahusisha wananchi wote wa matabaka yote. Hilo naona kwamba limesaidia kupunguza kabisa, na chelea kusema ni kumaliza kabisa, kwa sababu wananchi ni mwanadamu ni mwanadamu, huwezi kujua urefu wa kwenda ndani kwake, lakini ukitazama mtazamo wa kawaida kwa kweli ni kama halipo kabisa. Lakini pia kitu kingine ambacho kimesaidia, Rwanda imefungua uchumi. Sasa hivi tuna kitu kinaitwa liberal economy, kwamba ukatoka Tanzania ukaja hapa Rwanda kufungua biashara ni masaa 6. Sasa katika kufungua biashara na kuweza kuweka uchumi huria, tumewapokea watu wengi sana, wengi sana kutoka mataifa mbalimbali, hata wazungu wakiwemo, na hata ile swala la kuondoa visa kwamba wananchi wote kutoka mashirika mbalimbali ama kutoka nchi zote za ulimwengu kuja hapa Rwanda huhitaji visa. Sasa hiyo imewafanya watu kuingia Rwanda na kuweza kuanzisha mitaji na hata kujenga na hata baadhi kuoa hapa na kuishi hapa. Sasa katika muktadha kama huo, ukishawachanganya watu, nadhani yule mwenye kujiona na ndio maana sasa hivi tunavyozungumza sauti nyingi sana za ukabila zinatoka nje. Wale waliokimbia wako nje, mpaka hata hapo Tanzania wapo, mimi najua wengine wako nchi jirani, ndio wanakuwa wanapaza mambo ya ukabila katika mitandao ya social media, so to say. Lakini ukiangalia hapa ndani, kwa sababu kuna watu kutoka mataifa mbalimbali, Watanzania wapo, wa Kenya, Waganda, wa Nigeria, wa Eritrea, nini, hilo halijawepo kwa sababu huwezi kumchagua huyu na kumwacha huyu.
Yeah.
Sasa hilo amefanikiwa kwa sababu kimsingi ni kwamba ukiwaunganisha watu pamoja bila kujali makabila, hata ule uchumi ambao unauhitaji unakimbia sana kwa kasi sana. Naweza nikusema hilo.
Naam, shukrani sana. Alikuwa anatuambia hapo Silvanus kwamba unajua kipindi cha nyuma ilikuwa ni wanaangaliana muonekano, Mtutsi na Mhutu, kwamba huyu mrefu zaidi, pua yake iko namna hii mwembamba na vitu kama hivyo, anasema huyu atakuwa Mtutsi, huyu mfupi zaidi, mweusi zaidi, anasema huyu. Sasa hivi kuna hybrid kutokana na hiyo dhana kwamba ni Wanyarwanda, wote ni Wanyarwanda. Kwa hiyo Mtutsi anaweza akaoana na Mhutu na wakatengeneza hybrid ambayo product hapo sasa ukiiona huwezi kumwangalia tu kwa haraka haraka ukasema huyu ni Mhutu ama huyu ni Mtutsi. Na nafikiri ni dhana ambayo pia imekuwepo kwenye mataifa mengine ya Afrika Mashariki, licha ya kwamba baadhi ya mataifa inawasumbua kama vile Kenya, bado wana ile hali ya kwamba huyu anatokea sehemu fulani, huyu anatokea sehemu fulani. Kwa kiongozi kama Paul Kagame na kwa mazingira ambayo Rwanda ilikuwa nayo mpaka kufikia hatua watu kuuana kiasi kile, kufanikiwa kuliunganisha taifa na wote sasa hivi kama alivyotuambia Karemera kwamba wanaimba wimbo wa wote ni Wanyarwanda. Ni kitu gani ambacho pengine viongozi wengine wanaweza wakajifunza katika hiyo dhana ya utaifa zaidi, kuwa nationalist zaidi, kuunganisha taifa zaidi?
Kuna vitu viwili, good luck. Silvanus ameongea, kuna kitu nimekichukua kubadilisha jamii namna ya kufikiri kupitia mifumo systematic mifumo. Kwa hiyo Kagame amefanikiwa na kuruhusu watu wengine kuja kuchangamana na inaleta pia hiyo mabadiliko ya haraka,
Kuwekeza, kuchangamana.
Yes.
lakini lazima iendane pia na mifumo hiyo ibadilike kwenye uongozi, governance. Sasa kukiwa na kioo kinaonyesha taswira kwamba hata kule juu nafasi mbalimbali nazo pia zina mchanganyiko wa watu wa makabila yote, inaleta trust, imani zaidi kwa walio chini, kwa sababu wakati mwingine yote kwa yote wanaangalia nani aliye juu, anayefuatia, aliye kwenye ulinzi, aliye kwenye nini, na kule nako akifanikiwa, hakika anastahili nishani.
Yes.
Na kama ni demokrasia atakuwa ametafuta hybrid, kitu kingine ambacho ni kina maana.
Kwa mantikio Maji, kwenye ile hoja ya kiongozi kukaa madarakani muda mrefu. Kwa hiyo ile haiwezi katika ulimwengu wa demokrasia haiwezi kuwa hoja kama kiongozi huyo anakubalika, sio?
Haiwezi kuwa hoja kama nakubalika, lakini katika uhalisia wewe huwezi ukawa na fikra sawa sawa miaka yote. Kuna mahala unabidi uache wengine wafanye yale ambayo umeyatengeneza, na wewe uwe sehemu ya kutoa mawazo. Na hiyo pia inatengeneza sustainability, yani ule uhimilivu wa kiutawala kwamba hata mimi nikiwa sipo, ndio maana kwa mstaafu unaona wenzako wanavyofanya, unakuwa mshauri. Sidhani kama ina siha, ina afya pale unapobaki Hilda wewe mwenyewe siku zote, alafu hujui kesho ukiondoka sasa katika natural hali ya halisi ya kama kibinadamu itakuwaje?
Sasa langu ilikuwa la mtego kidogo, maanake hata hapa Tanzania ukiachana na level ya nchi kwenye vyama vya siasa kumekuwa na watu wakisakamwa kwamba na wewe umekaa kwenye vyama vyao vya siasa, wewe umekaa muda mrefu uondoke, lakini wenye chama wenyewe wanakuambia sisi tunamtaka huyo huyo aendelee. Sasa ni jambo ambalo kwenye demokrasia linakanganya kidogo, kwa sababu wananchi ni it's their choice kwamba sisi tunamtaka huyu hata kama kakaa muda mrefu.
Au tafsiri ya demokrasia pia inaweza ikawa tofauti.
Na hata kwenye chama wanaweza wanachama wako wako sahihi kwa maana ya kama huyo mtu ni dhamana ya uwepo wa chama chao, kwa sababu kuna shida wanaiona inaweza katokea kwamba huyu ni guarantee, yani ni dhamana yetu.
Yeah.
Ndio hiyo tunaiona katika Rwanda.
Yeah.
Kuna wanaomuona Kagame ni dhamana ya yale 94 yasijirudie, lakini bado katika governance, katika uongozi, ukiondoka wewe dhamana, na wakati mwingine inatakiwa aliyeweka dhamana naye anaondoka.
Yeah.
Sasa nani atakuja kuwa dhamana ya Rwanda au chama cha siasa
Yes.
Majid, tunakushukuru. Tunapoelekea kukamilisha, unadhani sasa jambo gani baada ya hatua hii kufikiwa, anaweza akalifanya Paul Kagame kuendelea kuunganisha taifa hili, lakini kuleta pia matunda zaidi?
Na kwa mataifa mengine pia nje, ukizingatia kwamba kumekuwa na changamoto ambazo anakubaliana nazo za kikanda, ikiwemo swala la usalama wa Kongo ambalo yeye anahusishwa nalo moja kwa moja.
ya nchi nyingine? Ndio. Ni kweli Rwanda ni nchi ndogo, inahitaji majirani zake, inahitaji mataifa mengine, diplomasia ya kiuchumi nao wanahitaji. Kwa hiyo mgogoro uliopo kati ya Rwanda na Kongo, zote nchi za Afrika Mashariki, unatakiwa utafutwe ufumbuzi haraka. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kitu kikubwa sana hivi karibuni, kuwaita wale mawaziri wa mambo ya nje, wamekutana Zanzibar kwenye retreat. Ni katika namna kutafuta namna wa Afrika tunaweza tukatatua matatizo yetu. Ya kujifunza hapo ni kujenga mifumo, lakini lazima wewe kama kiongozi mkuu ujenge pia mazingira ya wenzako watakaokuja kuvaa viatu vyako. Hauwezi ukabaki miaka yote na watakaokuja watakuwa hawana uzoefu wa kufanya yale ambayo umeyafanya.
Haya, na hapo tulikuwa tunaona Rwanda ukiwa unaizungumzia moja kati ya mataifa madogo kulikuwa na kilomita za mraba kama 21,000 hivi.
Morogoro ni kubwa sana njoo kuliko Rwanda kwa ukubwa wa mkoa.
Kabisa. Hata Kagera yenyewe nadhani taifa dogo lakini taifa ambalo tunaona likipiga hatua kubwa ya maendeleo. Mwenzangu Hilda alisema nini kinafuata, na nafikiri hilo hilo pia natamani Silvanus ajibu, hasa ukizingatia kwamba kulikuwa kuna mpango wa kupeleka wahamiaji wa Uingereza Rwanda. Sasa Uingereza amechagua waziri mkuu mwingine na amesema hatapeleka, na kule Rwanda walikuwa wameshajenga nyumba zile kwa ajili ya wale wakimbizi na nini. Sasa Silvanus, zile nyumba zitakuwa kwa ajili ya nini sasa? Maanake ni kama watu wamekula hasara hivi.
Naam, kabla nilijibu hilo kidogo nitoe, ukiniruhusu sekunde kidogo nitoe mchango kwa mchangiaji alivyosema kwamba linapokuja pia swala la uongozi kule kugawana madaraka, kwamba akiliweza pia hilo itakuwa ni vizuri zaidi. Pengine labda ni hilo nilichangie kwa haraka haraka, kwa sababu katiba ya Rwanda inaruhusu kwamba hata ungeshinda kwa 100% huwezi kuchukua 100. Unajua kuna mifumo kama mitatu. Aliyeshinda anachukua vyote, aliyeshindwa anakwenda nyumbani mikono mitupu, ama aliyeshinda anagawana na kadhalika. Sasa katiba ya Rwanda inaruhusu kwamba hata kama umeshinda kwa 100% bado utachukua 50 na 50 nyingine itajaribu kugawanya au wengine, na pengine bila kurejelea masuala ya ukabila kama ulivyosema. Lakini ukiangalia mfumo ulivyo, kwa mfano ukiangalia kwa mfano kuanzia ngazi ya waziri mkuu, spika wa bunge la Senate, spika wa bunge la uwakilishi na kadhalika, mawaziri mbalimbali, hao wote Ukiangalia hawatoki sehemu kabila moja na Kagame, wamechanganya changanya. Kwa hivyo katika hilo pia anajaribu kulifanya kwa tathmini haraka haraka. Sasa kurejelea swali lako la kipi kiendelee kufanywa, nadhani imeshafahamika wazi kwamba Uingereza ilikuwa imetoa kitita cha pauni milioni 240 na nadhani ilikuwa inasalia fraction ndogo sana ya pesa hiyo, kiasi kidogo cha pesa hiyo kilichokuwa kimekuja kimeshatengeneza miundombinu ambayo ni pamoja na ujenzi wa nyumba mbalimbali tena za kisasa ambako watu hao wangeishi. Na Rwanda imekuwa very clear kwamba sasa sisi tumeheshimu upande wetu, tumejenga hizo nyumba, mmekuja mmeshuhudia, mmekuwa satisfied kwamba watu wenu watakapokuja watakuwa hapa na usalama. Sasa mwishoni amekuja kiongozi mwingine ambaye amevilonga kabisa kwamba huo mfumo nimeuondoa. Sisi hatuna kingine, hizo nyumba zitasalia kwetu na mimi kama mwandishi wa habari naona kwamba ni kama baraka, it's a blessing in disguise, kwa sababu nyumba zimeshajengwa na serikali imetangaza moja kwa moja kwamba Uingereza itakapoona kwamba ni muhimu wao kuja Rwanda, milango iko wazi, lakini isipoamua kuwaleta basi hali itaendelea kuwa hivyo hivyo na nyumba zitaendelea kutumika ama niseme kutumiwa na Wanyarwanda kwa ujumla.
Na zitatumika kwa ajili ya nini sasa? Shule, maji, nyumba za kulala?
Hizi nyumba ukiangalia zilivyojengwa ni katika muktadha mzima wa mamlaka ya ama halmashauri ya mji wa Kigali. Mamlaka ya halmashauri ya mji wa Kigali imekuwa ikiwaambia wananchi na wawekezaji katika ujenzi kwamba wajenge nyumba katika mfumo wa hostel, kwa sababu huko wanaingia watu wengi kutoka nje ambao wanapendelea ile mifumo ya nchi zilizoendelea kwamba unatoka Dar es Salaam unakuja unapangisha chumba kimoja chenye kila kitu self contained. Sasa mimi siwezi kujua zitatumiwa namna gani, lakini ninaamini kabisa, ninashawishika kabisa kusema kwamba inawezekana zikatumiwa kama hostel za wanafunzi ama zikashawishika ama zikatumiwa na wawekezaji ambao watakuja kuwekeza Rwanda na kadhalika. Lakini la mwisho pia hatuoni kwamba Kagame ataendelea kuwa hivyo mamlakani bila kumchagua mtu mwingine. Kwa wananchi wa kawaida wana wasiwasi kwamba akiondoka yeye atakuja nani, lakini yeye mwenyewe kama nilivyosema katika utangulizi amekuwa akisema kwamba anajua kwamba siku moja ataondoka, na amewaasa, amewapa homework ama amewapa changamoto wanachama wenzake kwamba wajaribu kumtafuta mtu ambaye atachukua nafasi yake, na hatujui katika taarifa zake, hatujui kwamba muhula unaokuja inawezekana akawania, hatujui kwa kweli, kwa sababu amezungumza mara nyingi, na katika mkutano fulani aliwahi kusema kwamba wakati akijiandaa kugombea kuna mwekezaji mkubwa alikuja kumwambia kwamba asipogombea basi yeye atakuwa tayari kuondoa mitaji yake, kuiondoa Rwanda na kuipeleka katika nchi za nje. Sasa hilo linakuonyesha kwamba watu wengi wanachukulia ustahimilifu wa Rwanda leo kama kioo ambacho kinamreflect Kagame kwamba atakapoondoka basi wanakuwa na wasiwasi. Sasa kuondoa wasiwasi huo, nadhani kila anachokifanya kwamba watu wajaribu kufikiria zaidi, ni kama mimi ninavyoona ni kama anawaandaa kisaikolojia kwamba yeye hataendelea kukaa, sio Mungu, lakini siku akaondoka basi apatikane mtu mwingine ambaye anaweza akachukua hiyo mantra kwamba nchi ipige hatua zaidi.
Sasa kwenye kumwandaa kwenye demokrasia mtu anaandaliwa au inatangazwa tu wanajitokeza wanakuja kugombea au anaandaliwa?
No, sijasema kwamba yeye ndiye anamwandaa, nasema kwamba amekuwa akitoa hiyo radiamali kwamba watu wajaribu kufikiria, na anapozungumza hivyo ni kama anawaambia umma.
Yani anawaambia kina nani? Anawaambia kina nani sasa wamuandae mtu?
Well, anazungumzia katika ile caucus kwa maana kwamba ni ule mkutano mkuu wa chama chake, lakini of course tunafuatilia sisi kama public.
Kwenye chama, kwenye chama.
Kwa hivyo pengine vyama vingine vinawezekana vikachukua huo mfano na pengine labda kuanza kujiandaa, sijui.
Sawa sawa. Kuna watu wana wasiwasi kwamba anaweza akamwachia mtoto wake, na tumeona watoto wake amekuwa akiwaweka kwenye nafasi nyeti jeshini, kwenye vitengo mbalimbali vya serikali.
Hao wanafuatilia kwa sababu kwa sababu Afrika, unakumbuka kwa mfano Equatorial Guinea, mtoto wa rais ni vice president. Ukiangalia kule Cameroon, ukiangalia Uganda, ukiangalia hata Joseph Kabila, rais wa zamani wa DRC, nadhani wanaosema hivyo
Yeah. Na hizo zimekuwa ni tabia za marais waliokaa muda mrefu. Equatorial Guinea, makamu wa rais ni mtoto wake, hivyo hivyo Uganda, Cameroon.
ndio nataka niseme hivyo, ndio nataka niseme hivyo ya kwamba wanaozungumza hilo inawezekana wanatumia huo mfano, lakini Kwa upande wa huku sijajua kama, kwa sababu siwezi kutabiri, sijajua kama pengine labda hilo ndio lengo, lakini ninavyojua ni kwamba kijana wake hajamaliza miaka kitu kama 5 hivi jeshini. Ni kijana mdogo ambaye ameingia jeshini punde. Sasa siwezi kujua kwa kweli kama itakuwa ni mwelekeo huo huo, tutashuhudia baadaye, na kama sio huo huo basi mimi na wewe itakuwa hai, pengine tuone kitakachotokea.
Haya, ndugu yangu nakushukuru sana. Tumalizie, nataka kuzungumza jambo.
Sasa kuna mazuri mengi ya kuyachukua kutoka Rwanda, lakini kuna yale ambayo sio mazuri sana, pengine sisi hatuna sababu kama nchi isipokuwa kuyaboresha, kuyafanyia kazi ambayo tunayo. Kwa hiyo mimi naona mengi yanayozungumzwa hapa, yapo mazuri mengi pia katika Rwanda.
Kama yapi
Na
ambayo tutakiwa kuyachukua ni kama yapi
yale ambayo ni mazuri pia unayoona yao mazuri kwa muktadha wa Rwanda, inaweza pia sio mazuri kwa muktadha wa kwetu sisi.
wa kwetu,
Kwa hiyo katika kiuchambuzi ya sisi kwetu si jambo zuri kwa muktadha wa kwetu, hatujazoea hiyo hali, lakini kwa Wanyarwanda wao wanaona ni kitu sawa tu kabisa.
Ikiwemo hilo la kukaa muda mrefu. Yes.
Kwa hiyo ni demokrasia.
Haya, nakushukuru sana.
Lakini ningependa kweli siku moja Silvanus nikifika Kigali kumtafuta bwana,
Bidi umtafute, ni mtu mashuhuri sana ukifika Kigali kule na hivi sasa anazungumza nasi akiwa Kigali, mji msafi kuliko yote ya barani Afrika.
kuongea naye. Nimefurahia sana kuongea.
Nakushukuru sana Karemera, asante sana.
Asante sana Goodluck, asante sana. Nilikuwa sijasoma jina lake, nimesoma mlivyoweka nani kwenye lower third kwa Majid Mjengwa. Na nimekuwa nikimsikia kwenye vyombo vya habari vya kimataifa. Mimi pia ningependa nikutane naye.
Yes.
So karibu Kigali, na pengine nikija Dar es Salaam utaonana.
Karibu sana Dar es Salaam. Tuna chai masala huku kwetu.
Asante. Asante.
Haya, nakushukuru sana. Shukran sana Karemera. Ni Silvanus Karemera huyo ambaye ni mwandishi wa habari akiwa Kigali, lakini hapa pia tumekuwa na mwandishi wa habari mwandamizi Majid Mjengwa ambaye pia amekuwa akitupa uchambuzi wa matukio mbalimbali ya kimataifa. Shukran sana Mjengwa.
Asante.
Tunakamilisha hivyo, lakini sasa tunajiandaa, sijui kama Majid huwa unakimbia marathon.
I do, nafanya.
Marathon kabambe inakuja.
Nimeshakimbia 41, 21.
Ndugu yangu bali ni mdau sana wa marathon.
Wewe mdau wa marathon dada yangu.
Kwa hiyo tutakuwa na Dodoma Marathon, eh?
CRDB Marathon, na tutazungumza zaidi pia kuhusiana na hilo.
CRDB Marathon.
Shukrani sana.
Yes, kabisa kabisa.